An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaifi wa fi kullin khair. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha fa'altu kadha lakana kadha. Kwenu kaandika fa'altu kana kadha wa kadha, law anni fa'altu kana kadha wa kadha, walakin qul qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala fa inna law taftahu amala ash-shaytan. Rawahu Muslim. Tuende nayo kama ilivyoandikwa. Almu'minu alqawiyyu, Muislamu mkakamavu, khairun ni bora, wa ahabu, na anapendeza zaidi, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, minal mu'mini dhaifi, kuliko muumini dhaifu, mnyonge mnyonge, anayejibweteka bweteka, mvivu. Yule anayechangamka, anayefanya kazi, anayejituma kwa Mwenyezi Mungu anapendeza zaidi kuliko anayekaa kitako akabweteka akataka misaada tu na kuomba omba, huyo hapendezi zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Wa fi kullin khair, ingawa katika wote hao khairi bado imo, lakini yule anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko hajamtoa katika orodha ya imani na kumvunja moyo katika imani yake, lakini bado anasema yule anapendeza zaidi mwenye kujituma na mwenye kuchangamka kuliko yule ambaye anajiachia achia tu. Ihris ala ma yanfauka, fanya bidii katika mambo yatakayokunufaisha. Wasta'in billahi, naomba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wala ta'jaz, wala usifanye ajizi, yani usiwe mvivu. Hata sie Kiswahili cha zamani unasema ajizi nyumba ya njaa, maana uvivu eh? Wala usifanye ajizi, yani usiwe mvivu. Wa in asabaka shay'un, kikikukuta kitu, fala taqulu, usiseme lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, ingekuwa mimi nimefanya lingekuwa hili na hili na hili. Walakin qul, lakini sema qaddara Allah, Mungu kashakadiria, wa ma shaa fa'ala, na alichokitaka kakifanya. Fa inna lau taftahu amala shaitan, kwa sababu neno lau inge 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 inafungua kitendo cha shetani. Yani usijutie sana mambo uliyoyakosa. Fana aleki pale ingefanya hivi ingekuwa hivi. Itakuja mara moja kwenye mawazo ipite tu. Ikikaa sana kwenye kichwa hiyo itakufanya uwe mvivu na shetani atakuchezea. Yaliyokupita yamekupita, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Jitahidi usonge mbele, usitizame sana nyuma huko, kwa nini nilikosa kitu fulani, kwa nini nilikosa kitu fulani. Usishughulike sana, yatizame kama tathmini tu, lakini asikuvunje moyo. Na lau inafungua kitendo cha nani? Cha shetani. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea Muslim. Asabiu, hadithi ya saba, anhu, kutoka kwake tena Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume salamu amesema, hujibatin naru bishahawati wa hujibatil jannatu bil makarihi, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati Muslim huffat badala hujibat, wa huwa bima'nahu ay bainahu wa bainaha hadha alhijab fa idha fa'alahu dakhalaha. Hadithi inasema hujibatin naru, umestiriwa moto, bishawati, kwa matamanio, au umefunikwa moto, umekingwa moto kwa matamanio. Yani huwezi kufika motoni mpaka upite kwenye matamanio kwanza. Hapa duniani ukiyafata matamanio ndo sasa unakwenda wapi? Unakwenda motoni. Kwa hivyo senyenge ya moto ni matamanio, ili uikiuke upite kwenye matamanio ndo uende wapi? Motoni. Wa hujibatil janna, na imestiriwa pepo, bilmakari, kwa mambo ya kukera. Mpaka upite kwenye mambo ya kukera ndo utaingia peponi. Ukereke mwenyewe, uamke usiku, uamke alfajiri, ukasali, ufunge, ukae na njaa wakati wewe chakula unakitaka, utoe zaka na sadaka, mali yako mwenyewe, usaidie watu wengine ambao hawajakusaidia kuipata. Umenifahamu? Ujizuie na zinaa na hali ya kuwa pesa unazo na mwanamke keshajileta, ali mradi mashaka ndio ipate pepo. Umenifahamu? Usali uname, ukiinuka nyonga inakuuma hivyo hivyo, uipeleke, alimradi ufanye mambo ya kukukera ndio uipate nini? Pepo. Kama ukitaka ubweteke kila kitu kije kirahisi rahisi, pepo utaipata. Sasa lazima upambane ili kuipata nini? Pepo. Na kama utafata matamanio, kila kinachokuja kwenye nafsi yako ukifanye tu ndio unakwenda kwenye nini? Kwenye moto. Mungu atuepushe na moto inshallah, tupe pepo.